Tumeona bana Hamas wamewarejesha mateka wengine mchungu
Mm.
na miili ya mateka, sio?
Mm.
Ehe, huku Israel wenyewe wakisema bwana, mbona kama zoezi hatulielewi, nakwenda kwa kusuasua sana.
Mm.
Yani sio makubaliano ambayo tuko nayo, huku likidai bado kama kuna wengine wako nao.
Mm. Mm.
Inaonyesha kwamba kumbe Israel kuna mateka wao wengi sana walikuwa upande wa pili kule, pamoja na makubaliano ambayo walikuwa wameingia.
Mm. Mm.
Sasa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limekabidhi mabaki ya mateka wengine wa Israel, wakati kizidi bwana kukabiliwa na shinikizo la kurejesha miili yote ambayo imesalia kwao huko kwa makubaliano ya usitishaji vita ambayo yalisainiwa na Marekani. Sasa ofisi ya waziri mkuu wa Israel, rafiki yako Benjamin Netanyahu bana, imesema kwamba vikosi vya nchi hiyo vilipokea mabaki yayo, lakini bado wanahitaji kuona mateka zaidi wakirejeshwa. Sawa bwana.
Mm.
Na sasa hapa nimekuja kuona wanaenda mbali kwamba kuna mateka 2023 huko, yani wa miaka iliyopita, na yenyewe wawe kwenye mpango huu.
Mm. Mm.
Hili limekaaje shehe wangu kwa hiki ambacho
Na labda hapo hapo kwa kauli ya Benjamin Netanyahu kwamba mimi ninachojaribu kuangalia ni kwamba ikitokea Hamas wakarejesha hao mateka kwa Israel, hata kama watakuwa ni wa mwaka 2010 kwa mathalan, lengo litatimia?
Netanyahu Nachambua, sawa, chambua. Wote na mathalan Wewe kweli ndo shughuli itakuwa imeishia hapo?
Yani kwamba shughuli itakuwa ndio kushna hii?
Au ndo wanampa karoti kiujanja?
Au mtazamo uko vipi? Au ndo ile kumdanganya mtoto na peremende alafu mengine anaendelea?
Pipi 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 pipi.
Hili likoje kwamba okay sawa, Benjamin Netanyahu amekubali, lakini akasema bwana kuna wengine wamebaki wa mwaka 2000 nataka wote.
Anataka mateka wote. Nataka wote.
Swali la msingi ni je, Hamas wametoa wote bwana mkubwa, wote na vijukuu na vitukuu hivi hapa, lengo lile litatimia?
Nimekuelewa sana. Au hapo. Je.
Yes,
Nafikiri watu wengi wangetamani kufahamu hapo.
kwanza ni swali zuri. Kwanza ni kwamba kimtazamo Netanyahu haamini katika uwepo wa taifa la Palestina na chama chake cha Likud. Kimtazamo anaamini kwamba katika ile nchi ya Palestina ni nchi yao ambao wamepewa kwenye vitabu vyao vitakatifu. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kuna kujibu swali lako, unaona kabisa kwamba kifalsafa Netanyahu hayupo tayari kuliona kundi la Hamas, lakini vile vile hayupo tayari kuiona Gaza ikiwa chini ya Hamas, lakini vile vile anaamini ukingo wa West Bank, maeneo ya Judea, Samaria, Gaza, yote ni maeneo ya Waisraeli. Tazama. Sasa kuna hiyo taarifa ambayo imetoka jana ambayo Hamas walipeleka mateka wale 20. Lakini vile kuna baadhi ya miili bado ipo ndani ya Gaza ambayo imefukiwa na majengo. Tunafahamu Gaza leo imegeuka kama nchi ya samazamawe. Majengo yameporomoka, uharibifu mkubwa katika nchi, katika eneo la Gaza. Sasa Netanyahu anachotaka, kuna baadhi ya miili ya mateka ambayo walikufa kwa muda mrefu kitazama. Sasa wamefukiwa na vifusi ndani ya Gaza. Anawataka zile maiti, hata mifupa yao. Sasa Hamas wanasema kwamba hawana vifaa vya kuweza kurejesha hiyo miili. Lakini Netanyahu anasema kama msiporejesha tutaanzisha operation nyingine dhidi yenu. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaona kabisa kwamba mpango ambao alikuja nao Trump, mpango maalum wa hatua 20 wa kumaliza vita ya Gaza, ulikuwa ni kama ni mpango wa geresha. Unaweza ukasema kwamba yalikuwa kama ni makubaliano ya mchongo, kwa sababu kihistoria kumekuwa kuna mipango mingi na maazimio mingi ya kuweza kumaliza vita ya Israeli na Palestina. Lakini mara zote Waisraeli wamekuwa wakivunja makubaliano kati ya Palestina na Israeli. Hiyo imeanza tangu kuna azimio la kwanza mwaka 1948.
Toka mwaka 1948.
1948 na tangu mwaka 1947.
Sasa hoja nyingine ya msingi inaibuka pale kwamba dunia inaona, Umoja wa Mataifa unaona, watu wote, mamlaka kubwa kubwa za kidunia zinaona.
Mm. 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 Mm.
Bado nitakuuliza swali moja tu ambalo kidogo linaweza likawa ni lina mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Wapo watu ambao wanaamini kwamba Hivi vitu viko zaidi kibiblia, na ndio maana pengine mamlaka husika zinashindwa, zinamwona kama Israel ni baba wa hili na anatakiwa kufanya hivyo. Lakini kuna wengine wanachukulia hili swala katika mtazamo wa kiuonevu kwamba inakaliwa kimabavu.
Kimabavu.
Lipi ni lipi? Kwa sababu yote kwa yote tutaongea, lakini tunatafuta nguzo ya kusimamisha amani katika ukanda ule.
Yes, unapofanya tathmini na uchambuzi wa mzozo wa Mashariki ya Kati, ndio maana unaitwa ni paradox, una utata, kwa sababu kuna masuala ya kidini, kuna masuala ya kihistoria, kuna masuala ya siasa za kidunia, hata masuala ya kudominate utajiri wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mtu yote ambaye atachambua katika mzozo wa kidini atakuwa yupo sahihi, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa wale ambao wanaamini kuna Biblia na kuna Torah, wale ambao wanaamini katika dini ya Kiyahudi ni kwamba wanaamini kwamba ile nchi ni ya kwao. Sawa, eh? Ukisoma Biblia wanasema kwamba Mungu alimwambia Ibrahim, toka wewe na wanao nenda katika nchi ambayo nitakwambia, na nchi hiyo yenye maziwa ya asali utakutana na watu na utawashinda, na ukifika hapo ataikubariki amebarikiwa, na ataikulaani amelaaniwa. Inasema Biblia kabisa. Sasa vile vile ukitazama kwa kumekuwa kuna historia ndefu tangu miaka ya 2000 ukitazama, ukiangalia kidini. Lakini kwa watu ambao wanatazama kisiasa au kwa watu ambao wanatazama katika mtazamo wako kwa mfano wa kiuonevu kwamba hawa watu wanaonewa, ni kweli kabisa watu hawa ambao wanaitwa Wayahudi wa leo waliwakuta watu ambao wanaitwa Wapalestina katika ile pale nchi. Kwa walikuja wao, walikuja kama, na ukiangalia takwimu ambayo ilifanyika mwaka 1912 ukitazama ilikuwa inaonyesha kwamba Wapalestina walikuwa ni zaidi ya 80%. Wayahudi walikuwa 10%, Wakristo walikuwa 8%. Kwa hiyo tangu karne ya 18 na tangu kilichoitwa Zionism movement, harakati za Uzayuni ambazo zilianza karne ya 19, zinaonyesha kabisa kwamba Wapalestina walifukuzwa. Ndio maana mwaka 1948 wanasema kwamba ni Nakba. Nakba maana ni catastrophe, ni janga. Sasa kwa nini ukitazama walikuja na azimio? Sometime hapo unaweza kuwaelewa Umoja wa Mataifa. Ile azimio ambayo inaitwa two state solution, kwa sababu hawa wote tunasema hapa ni kwao. Sasa tuongeze mazingira ambayo yatakuwa watu hao wanaweza kuishi kwa pamoja. Ndio maana ukisoma azimio namba 147 la two state solution inasema kwamba watu hawa kwa sababu wanagombania ile eneo, sasa tumeamua Umoja wa Mataifa kwa kuzingatia historia, jiografia, tamaduni na masuala ya kidini, watu hao wataishi kwa amani. Kutakuwa na taifa la Palestina, wataishi sambamba dhidi ya Waisraeli.
Sawa.
Kidogo turugushe hapa kidogo, tumalize hapa.
Tumalize hapo tuondoke.
Kuna baadhi wengine wanasema kwamba msikiti wa Al-Aqsa ndio Masjid Al-Aqsa huenda ndio chimbuko la haya yote, kwamba Israel lengo lao ni kubomoa ule msikiti, lakini pia upande wa Palestina wao ni kulinda pale.
Masjid Al-Aqsa.
Kwa hiyo pengine ndio changamoto ambayo inakuja pale, kwa sababu ukiangalia, tukirudi katika Bible, kuna pahala panaandikwa kwamba hilo hekalu litabomoka kwa siku moja na litajengwa vile vile.
Yes, na itajengwa.
Huu ndio mzizi.
Yes, sasa hapo unazungumza katika religion perspective. Nakuelewa. Kwa sababu pale kuna Yerusalem ni eneo ambalo linagombaniwa. Lina dini tatu: Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Waislamu wao wana hiyo Masjid Al-Aqsa mtukufu maalum kwa Waislamu, ambapo inatajwa kwamba ile safari ya Mtume Muhammad ambaye alipaa kwenda mbinguni, safari ya Miraji ilifanyika pale.
Mtume Muhammad
Lakini vile vile kwa Wayahudi kuna ukuta ambao wanaamini kwamba ile tukio la kuweza kumtoa mwanae Ibrahim lilifanyika pale. Lakini vile vile kwa Wakristo vile vile wanaamini kwamba Yesu alizikwa. Kwa hiyo ukitazama kwamba kuna hizo dini tatu ambazo zimekuwa zikiligombania hili eneo. Na azimio la mwaka 1947, kwa jibu swali lako, wakaamua kwamba Yerusalem utakuwa ni mji mkuu wa kimataifa, hautakuwa mji mkuu wa wote. Kwa hiyo hawa Wapalestina wataenda kuhiji kuna maeneo matakatifu, Waisraeli wataendelea kuhiji kuna maeneo matakatifu, hata Wakristo. Lakini wao Waisraeli wanasema kwamba huu mji sisi ni wa kwetu, hatupo tayari kushare na watu wengine.
ni wa kwetu.